Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na msanii ambaye yuko hapa Bongo Dar es Salaam. Namzungumzia mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni tu ni kwamba kulikuwa kuna tetesi ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha kama vile kuna siku ambayo kipindi kile, kama nakumbuka, wiki zile ambazo Tanzania ilikuwa kwenye majonzi mazito baada ya kumpoteza rais wa jamhuri, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Ni kwamba watu wengi na mastaa wengi sana tuliwaona wakiwa wanaelekea kule Dodoma kwa lengo la kwenda kutoa heshima za mwisho, na pia vile vile mwisho wa siku maadhimisho hayo yakaishia kule kijijini nyumbani kabisa, au ndipo alipozaliwa Mheshimiwa Magufuli kule Chato, ambapo wasanii wengi sana walijitokeza kuelekea huko. Pia vile vile miongoni mwa wasanii hao alikuwepo mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote. Ni kwamba Mama Dangote alionekana pia akiwa airport kipindi kile akiwa anaelekea huko Dodoma kwa ajili ya shughuli hizo za kuuaga na kutoa heshima za mwisho katika mwili wa Rais Magufuli. Na kipindi hicho basi kulikuwa kuna tukio ambalo lilitokea pale airport kipindi wanasubiria usafiri, basi moja kwa moja ni kwamba aliyekuwepo katika mahusiano na Mama Dangote, namzungumzia Uncle Shamte, ni kwamba alichukua simu na kurekodi video, selfie video, ambapo wakati anarekodi video ile ni kwamba alikuwa pembeni, alikuwepo Mama Dangote. Na kwa kipindi hicho basi wakati anarekodi, ghafla tu Mama Dangote alishtuka kwa sababu alikuwa hajui nini kinaendelea, alikuwa hajui kama anarekodiwa. Basi moja kwa moja alichukua begi na kujificha nalo tumboni, yani akachukua begi akaficha tumbo lake. Ambapo kitendo hicho tulishazungumzia hapa katika channel yetu hapo nyuma, ni kwamba kukawa basi moja kwa moja ukawa na zile tetesi za kusema kwamba imekuwaje Mama Dangote ameficha tumbo ghafla baada ya kuona kwamba Shamte ana record video. Ni kwamba watu wakahisi kabisa kwamba ni kama vile amekuwa mjamzito na ndo maana ameficha tumbo lake haraka. Sasa hizo zilikuwa ni kama rumors na watu wengi sana walishaanza kugundua hilo swala, lakini sasa baada ya rumors hizo kusambaa sana mitandaoni, ni kwamba Mama Dangote mwenyewe pamoja na watu ambao wanamzunguka basi moja kwa moja ameamua confirm kabisa kwamba nini hasa kinaendelea kuhusu yeye kuwa mjamzito na Uncle Shamte. So hilo limetokea baada ya Mama Dangote siku ya jana, siku ya juzi, sorry, siku ya Pasaka. Ni kwamba siku ya Pasaka bwana Mama Dangote alielekea kule Zanzibar kwa ajili ya kama vile ku have fun, kama vacation fulani hivi, akiwa yeye pamoja na marafiki zake wa karibu, bila kumsahau Uncle Shamte mwenyewe, ambapo wakati wameelekea huko basi kama kawaida tunafahamu kwamba familia hii bwana ni watu ambao wanapenda sana kushare zile maisha yao, the way wanavyo have fun na vitu vingine kama hivyo, waga wanashare mitandaoni, na hicho ndo kitu ambacho tulikiona baada ya Mama Dangote kuamua tu kuonyesha tumbo lake jumla. Mama Dangote aliamua kuonyesha tumbo lake jumla, na kulikuwa kuna mtu alikuwa anarekodi video hiyo. Kulikuwa kuna bidada fulani hivi alikuwa pembeni pale, anaonekana kabisa ni mtu wa karibu kabisa na Mama Dangote, alikuwa akirekodi hiyo video, na wakati anarekodi basi moja kwa moja akaamua kusema ukweli au akatoboa kabisa siri, kuweka wazi na kusema kwamba mama kijacho wetu, huku akiwa anamuonyesha Mama Dangote, na Mama Dangote of course alikuwa ameonyesha tumbo lake kwamba limekuwa kubwa, ni mtu ambaye ana ujauzito mkubwa tu. Akaonyesha vile tumbo, na kisha vile vile yule mwanadada akageuza tena simu kwa upande wa pili, akageuza kamera upande wa pili ambapo alikuwa amesimama Shamte, na akaonyesha kabisa, akawa anasema kabisa kwamba baba kijacho wetu. So ni kwamba ni kama vile mambo yamewekwa bayana sasa, imekuwa tena sio siri na kila kitu sasa hivi wameamua kuweka kila kitu wazi kabisa. So video yenyewe alikuwa anasikika hivi.
Jamani, tuna zoom baby wetu, baby wetu, baby wetu. Baba mtoto mnamuona, baba mtoto, baba mtoto, baba mtoto.
So hiyo ndo tukio hilo lilikuwapo hivyo, na hiyo ilikuwa ni kule Zanzibar. Walienda katika moja kati ya hoteli kubwa kabisa kule Zanzibar, hoteli maarufu kabisa inafahamika kwa jina la Hotel Verde, ambapo katika hoteli hiyo basi walipata nafasi ya kupata trip ya kuzunguka kidogo na boti sehemu za baharini. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambao waliamua wafanye hivyo, na alikuwepo pia moja kati ya wafanyakazi wa pale Wasafi, namzungumzia Dina, naye alikuwepo pale, sorry.
Dida naye pia alikuwepo pale, yule mwanadada ambaye anakuwa katika kile kipindi cha Mashamsham alikuwepo pale na Mama Dangote, Shamte na watu wengine kibao wa karibu na Mama Dangote. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi hali ilivyokuwa. Wameamua waweke mambo wazi, kama nilivyokuonyesha, mwanadada huyo alikuwa kama vile ka expose kila kitu kikawa kiko wazi baada ya kusema kwamba huyu ndo mama mtoto wetu akiwa na record, na pia wakamuonyesha pia Uncle Shamte akasema kwamba huyu ndiye baba mtoto.
Jamani, tuna zoom bebi wetu, bebi wetu, bebi wetu. Baba mtoto mnamuona, baba mtoto. Baba mtoto, baba mtoto.
So sasa kama ulivyosikia ni kwamba kama kawaida tunavyofahamu mitandaoni bwana, watu huwaga wanaifuatilia zaidi. Hii ni moja kati ya familia ambayo inakuwa na wafuasi wengi au watu wengi sana wanaifuatilia kuona matukio na kila kitu kinachotokea na pia vile vile kutoa maoni yao kwa kila jambo ambalo lina happen. Basi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ambapo video hizo zimesambaa, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, ambapo kwa mfano huyu hapa anaitwa Keti Lamek amesema kwamba itoshe kusema anajizalilisha sana. Official Catherine Kelvin amesema kwamba kuna watu wazima nchini kwetu wana maajabu ambayo shetani kwa mara ya kwanza kabisa anayaona kwao. Huyu hapa anaitwa Levo amesema kwamba wapi miaka 50 na zaidi hadi mvua zishakata mimba inaingiaje? Huyu hapa anaitwa Cox Wadayo amesema kwamba Uncle Shamte kajitwisha transformer. Uncle Shamte kajitwisha transformer kichwani, tumpongeze jamani, sio kazi rahisi. Huyu hapa anaitwa Rashid Hamis amesema kwamba huyu mama akili hana, anamtia aibu domo, kajazwa mtumbo ndani kwake, aibu sana. Huyu hapa anaitwa Lady Bulb amesema kwamba yale matusi ya Afande Sele alimaanisha hii familia sio Mungu. Huyu hapa anaitwa Helen Lisa Official amesema kwamba huyu mama kwani bado anapata period, ameuliza hivyo. Huyu hapa anaitwa Rose Zebio amesema kwamba mama na mtoto wote ni mazombo kuku. Huyu hapa anaitwa Maria Mataka amesema kwamba hizi ndo familia za Kiafrika, baba yake mdogo Nilan ni mdogo wa Nilan na Nilan ni mkubwa. Mambo ndo hayo yanakwenda. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mfunga Kodi Insta amesema kwamba kumbe Maza anapata mvua za mwezi bado, ameuliza hivyo, kisha akasema kwamba kwa hiyo wajukuu watazidi miaka mdogo wa baba yao, afu bora iwe ni mambo ya kubeza wanayosema ana akudobende. Huyu hapa anaitwa Big Papa M10 amesema kwamba mama anajiona 20 years old, Mungu atusamee sote. Udaku Empire amesema kwamba naona aibu jamani, sijui kwa nini. Kwa hiyo ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni, maoni ni mengi na kiukweli maoni mengi sana hapa yamekuwa yako negative. Yani watu wengi sana kama vile wamekuja kupondea kidogo hili swala. So wewe je, una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hili kwamba Diamond Platnumz anakaribia kupata mdogo wake hivi karibuni, Mama Dangote ana ujauzito na Uncle Shamte. Weka maoni yako katika comment section na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.